Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Makambi mtaa wa Nazareti 2021. Popote na Yesu nitakwenda. Asante sana. Bwana atukuzwe kwa ajili ya mtumishi aliyetoka kutulisha juu ya hali za wafu. Mungu akubariki sana mchungaji. Lakini pia ningependa kuchukua nafasi hii kuomba rafiki yetu mwinjilisti wa vitabu pale, jui kama ananisikiliza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ofisi iko vizuri. Wapendwa, yule pale anafanya huduma pamoja nasi na tunatambua uwepo wake mahali pale. Niwaombe sana sana sana, haya mambo tunayojifunza hapa unaweza ukapata kuyajua zaidi kupitia kusoma vitabu. Pita katika meza ile, chukua kitabu chako, na vipo vitabu vizuri pale juu ya somo ambalo limetoka, juu ya masomo ambayo ninashughulika nayo, uende ukaendelee kujifunza zaidi na zaidi, ili na wewe uwe mwalimu mzuri kwa ajili ya kile ambacho umekielewa na unaweza kumsaidia ndugu, jamaa ama rafiki ambaye hajafika katika viwanja hivi. Na hivyo tulikuwa asubuhi tuna idara ya vijana na tumeongea juu ya habari ya malezi ya watoto hasa wa umri wa miaka 10 mpaka 15. Pale mezani kuna kitabu kimoja kinaitwa Sayansi ya Malezi. Ninakusihi sana mzazi uliyeko hapa, si tu mpaka awe wa umri huo, lakini una watoto nyumbani kwako, basi chukua kitabu kile ukakisome. Ni kitabu kizuri, kimeandikwa na mwandishi makini, lakini pamoja nacho kuna vitabu vingine pale vingi vizuri. Kwa hivyo kubalini kutumia fedha yako kwa ajili ya faida ya familia pamoja na watoto wako na wewe mwenyewe. Mungu awabariki. Nimeona mmekaa sana na mmepoa, basi tusimame kidogo. Twamsifu Mungu mwana wa upendo aliyetufia na kupaa juu. Haleluya, usifiwe. Haleluya, amen. Haleluya, usifiwe, utubariki. Twamsifu Mungu Roho Mtukufu akatufunulia Mwokozi wetu. Haleluya, usifiwe. Haleluya, amen. Haleluya, usifiwe, utubariki. Twamsifu Mwana aliyetufia akatukomboa na kutuongoza. Haleluya, usifiwe. Haleluya, amen. Haleluya, usifiwe, utubariki. Twamsifu Mungu wa neema yote aliyetwaa dhambi akazifuta. Haleluya, usifiwe. Haleluya, amen. Haleluya, usifiwe, utubariki. Tuamshe tena, tujaze na pendo, Moyoni uwashe moto wa Roho. Haleluya, usifiwe. Haleluya, amen. Haleluya, usifiwe, utubariki. Baba na Mungu wa mbinguni, tunakushukuru kwa kipindi hiki. Tufundishe tena kwa jina la Yesu Kristo, amina. Tukae. Bwana Yesu asifiwe sana. Jioni hii tuna somo jingine zuri ambalo linaenda kutufundisha juu ya uongozi ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Kama ambavyo tuliona jana, tulikuwa tunaangalia juu ya uongozi katika mfumo, katika ngazi za kiutawala za kanisa, na tukawa tumehitimisha vizuri. Na leo tutaenda kuangalia juu ya mfumo na utume wa kanisa. Juu ya mfumo na utume wa kanisa. Hapa tunapata maneno makubwa matatu katika kichwa hicho cha somo: mfumo, utume na kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Mfumo, utume na nini? Na kanisa. Na hivyo tunapaswa kuelewa vizuri maana yake ili tuweze kuelewa somo hili vizuri, namna inavyofanya kazi na namna ambavyo kanisa linafanya kazi, na kwa nini ni utume na kwa nini ni mfumo. Neno mfumo laweza kuwa likimaanisha ya kwamba ni kundi la sehemu zinazofanana na zenye kufanya kazi kwa kushirikiana au kutegemeana. Mfumo ni kundi la watu, yaweza kuwa taasisi, naweza kuwa kikundi fulani kinachofanya kazi kwa kushirikiana au kutegemeana, na ndiyo wanaweka mfumo namna ya utendaji wao wa kazi. Lakini pia mfumo hubeba maana ya mchakato uliofikiriwa vizuri kwa kuandikwa na kuwekwa wazi au hadharani kwa ajili ya utendaji ama utekelezaji wa kazi. Na kutokana na mantiki hii, neno mfumo ni jinsi shirika, kampuni au taasisi fulani inavyoweza kutekeleza wajibu wake au shughuli zake za kila siku. Wale ambao ni wafanyabiashara, wako wengine wao wanaungana na hivyo wanajua kwamba wanafanyaje kazi zao, wanakuwa katika mfumo wa pamoja kuhakikisha biashara yao inashamiri. Lakini pia kama kanisa, basi tunaelewa ili tuweze kuwa kanisa ambalo linafanya kazi vizuri, basi inatupasa tuelewe ya kwamba tunapaswa kuwa na mfumo. Mfumo kama shirika la kidini laweza kuwa mfumo kama vile mfumo wa uongozi. Kuna mfumo wa uongozi katika shirika lolote la kidini. Hii huonesha namna viongozi wanavyopatikana, kama ambavyo tulikuwa tunaona asubuhi juu ya uchaguzi wa viongozi katika idara ya vijana, ama namna tulivyoona jana juu ya uchaguzi wa viongozi wa kanisa. Hayo yanatoka katika mfumo wa kiuongozi. Lakini pia kuna mfumo wa uinjilisti, jinsi watu wanavyoweza kujipanga kwa ajili ya kazi, mfumo wa kiuinjilisti. Lakini pia kuna mfumo wa usawa, namna gani watu wanaweza kupeana majukumu sawa na kufanya uhusiano ulio mwema ili kufikia lengo la mfumo waliojiundia. Lakini pia kuna mfumo wa wanafunzi. Mfumo wa wanafunzi hii hutusaidia ndani ya dini kuelewa kukua kiroho. Na hivyo tunapokuwa tunaendelea kusaidiana kukua kiroho, basi yapo mambo ambayo tunayaweka katika mfumo wa kiwanafunzi kuhakikisha kwamba tunajifunza na watu wanaweza kusonga mbele wakikua katika kiroho na wakimtegemea Bwana kuwa mtume mwokozi wao, na hatimaye siku moja warithi ufalme wa mbinguni. Lakini pia tunapata mfumo wa ibada. Hizi ni taratibu zote kwa ajili ya kuongoza ibada na ambao huwaunganisha watu na Mungu wao namna wanavyomwabudu, namna wanavyomwabudu. Huo ni mfumo wa kiibada. Lakini pia ndani ya dini tunapata mfumo wa kifedha, mfumo wa fedha. Huu ni mfumo unaosimamia mambo yote ya makusanyo ya fedha ndani ya kanisa lolote. Na hivyo tufundisha uwakili wa kibiblia ili tuweze kuwa na kufikia mfumo huu mzuri wa kifedha. Ni sehemu moja ya neno mfumo likifafanuliwa kwa namna hiyo. Tunalo neno la pili ambalo ni utume. Utume. Utume ni kusudi au lengo la uwepo wa kampuni au shirika. Kila taasisi ina utume wake. Mfano, shirika linalohudumia wakimbizi, utume wao ni kuhakikisha kwamba wanawafikia wakimbizi wote duniani na wanawapatia mahitaji yao ya kimwili na kiakili. Lakini yako mashirika mengine mbalimbali la ndani ya kanisa. Basi utume ni kuhakikisha ya kwamba kanisa linakuwa na utume kwa ajili ya kwenda kuwafikia watu ili waweze kumfahamu Bwana kama Mungu na Mwokozi wao. Na hivyo utume ndio ufafanua malengo ya shirika pamoja na vitu ambavyo katika kampuni au shirika hilo huchukuliwa kama maadili ama utume huelekeza kwa urahisi kwa nini kuanzishwe kwa shirika hilo ama taasisi hiyo. Kukosekana kwa utume katika kampuni yoyote au shirika lolote inamaanisha ya kwamba hakuna mwelekeo wowote ambao shirika hilo liko nao, kwa sababu huwezi ukafanya jambo lolote bila kuwa na utume, bila kuwa na lengo, bila kuwa na kusudi kwa ajili ya kuendeleza kile ulichokianzisha. Na hivyo kwa kutambua hili katika mambo ya kidini, basi utume ulianzishwa na Kristo mwenyewe kwa lengo la kuhakikisha kwamba wanadamu wote wanafikiwa kwa Injili na hatimaye wakombolewe na kupata wokovu. Na unaposoma katika kitabu cha Marko sura ya 10 35 mpaka 45, utaona namna ambavyo imeelezwa vizuri pale jinsi unavyoweza kutumia mfumo huu na katika kufanya utume. Hivyo kwa ufupi tunaweza kusema ya kwamba utume hubeba vipengele vikuu vitatu ambavyo ni walengwa wakuu wa huduma itolewayo au zao lizalishwalo, pamoja na utofauti au pekee wa zao hilo au huduma hiyo. Unaweza ukasoma pia katika Mathayo sura ya 11 na fungu la 28. Kanisa. Kwa nini neno kanisa? Neno kanisa katika Biblia limeandikwa likiwa limetolewa kutoka lugha ya Kiyunani ambayo iliitwa ama ina jina neno linalosemwa eklesia. Eklesia maana yake ni jamii ya watu ambao wameitwa ama kukusanyika pamoja. Na hivyo katika kitabu cha Wanavyoamini Waadventista wa Sabato ukurasa wa 179 inatoa tafasiri ndani, ikilenga ndani ya Biblia kwa namna ifuatavyo, kwamba kanisa ni waumini waliokusanyika mahali fulani kwa ajili ya ibada. Waumini waliokusanyika mahali fulani kwa ajili ya ibada. Na unaweza kuipata hiyo ukweli wake kutoka katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Korinto sura ya 11 na fungu lake la 18 ama sura ya 14 na fungu la 19. Mbili, kanisa ni waumini wanaoishi katika eneo fulani. Korinto wa kwanza 16 fungu la kwanza ama Galatia 1 fungu la pili na 28.
Tatu, kanisa ni kundi la waumini wanaoishi katika nyumba ya mtu. Kanisa ni kundi la waumini wanaoishi katika nyumba ya mtu fulani. Wakorinto wa kwanza 16 fungu la 19 na Wakolosai 4 fungu la 15. Kanisa pia ni kundi la makanisa katika eneo fulani la kijiografia kama tulivyokuwa tunajifunza jana, na hili linapatikana Matendo 9 fungu la 31. Lakini pia tano, kanisa ni la waumini au vizazi vyote ulimwenguni. Ni kundi la waumini ama vizazi vyote ulimwenguni. Unaweza ukaipata hiyo unaposoma kitabu cha Mathayo 16 fungu la 18 na Waefeso 4 fungu la 11 mpaka 16. Sita, kanisa ni viumbe walio waaminifu kwa ujumla wao mbinguni na duniani. Viumbe wote walio waaminifu kwa Mungu mbinguni na duniani, hao ndio huunda neno au huunda kanisa. Waefeso 1 fungu 20 mpaka 22. Hivyo kwa uelewa huo basi utaona namna ambavyo tunapoendelea na somo hili, umuhimu wa kuwepo kwa mfumo, umuhimu wa kuwepo kwa utume, lakini pia umuhimu wa kuwepo kwa kanisa. Mfumo katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Sasa tuangalie mfumo ndani ya kanisa letu la Waadventista wa Sabato. Mfumo ukiwa ni utaratibu wa uendeshaji wa kazi au shughuli, haikuwa rahisi sana kuchukulika katika kanisa la Waadventista wa Sabato kwa hofu ya kudhani kwamba linaweza kuwa kama sawa na makanisa mengine walikotoka. Kanisa la Waadventista wa Sabato liliungana baada ya kupata njozi ya kuanzisha kanisa hili wakiwa wametoka katika ibada za makanisa mengine ambayo yalikuwepo kwa wakati huo, kwamba enzi zile za wakati wa matengenezo kanisa la Waadventista wa Sabato lilikuwa lijaundwa, lakini kadiri muda ulivyokuwa ukisonga, Mungu alileta njozi, akafunua ukweli wa neno lake, watu wakasoma Biblia, wakagundua ya kwamba tunapaswa kuwa na kanisa. Maana baada ya kweli ambayo ipo tangu kuumbwa kwa ulimwengu, Bwana alipumzika siku ya saba. Na hivyo ili tuweze kwenda vizuri, basi pia tukiabudu siku ya saba Sabato, tunapaswa kuwa na kanisa rasmi la Waadventista wa Sabato. Na hivyo lazima uwepo mfumo ambao utatuweka pamoja ili tuweze kuwa na mawazo ya pamoja. Mwongozo wa mzee wa kanisa ukurasa wa 21 unasema, kanisa la Waadventista wa Sabato lilikuwa kutokana na kundi la matengenezo lililokuwa limepoteza imani na kujitoa kutoka katika mfumo wa madhehebu mengine. Hivyo kulikuwa na kusita kuanzishwa mfumo mwingine. Je, usingekuwa kama ule mwingine walivyokuwa wameiacha? Lakini umuhimu wa mfumo mara ukashinda uzito wa woga wao wa mfumo. Kwa hiyo baadaye wakaona ni muhimu na wakaamua kuanzisha mfumo. Lakini inapaswa ieleweke wazi ya kwamba muundo wowote wa utendaji katika kanisa ni matokeo ya kanuni za Mungu wa mbinguni. Mtume Paulo anasema katika kitabu chake cha waraka wa kwanza wa Korinto sura ya 14 fungu la 33 ya kwamba kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko bali wa amani, vile vile kama ilivyo katika makanisa yote ya watakatifu. Kwa hivyo ili tuweze kuwa na amani, basi inatupasa kuwa na mfumo. Hakuna kanisa ambalo litabaki na amani kama hakuna mfumo unaowaongoza. Katika mwongozo wa kanisa toleo la 19 2015 ukurasa wa 24 inasema ya kwamba bila muundo maalum hakuna taasisi au harakati itakayoweza kustawi.
Taifa lisilokuwa na serikali iliyopangwa litakuwa katika machafuko na biashara isiyokuwa na mpangilio itaanguka. Hivyo kanisa lisilokuwa na muundo ama mfumo lazima litasambaratika na kutoweka. Kwa hivyo kwa maneno hayo basi tunaona kwamba kuna umuhimu mkubwa wa kuwa na mfumo katika kanisa. Na hivyo kanisa la Waadventista wa Sabato basi linao mfumo wao unaowaongoza kwa ajili ya kustawi. Tuangalie basi mfumo wa kiuongozi ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Mwongozo wa kanisa wa toleo hilo la 19 2015 ukurasa wa 26 inasema ya kwamba mfumo wa uongozi katika kanisa la Waadventista wa Sabato ni wa kiuwakilishi, likimaanisha kwamba mamlaka yako kwa washiriki na yanadhihirishwa kwa kutumia wawakilishi kutoka kila ngazi ya muundo, ambapo majukumu ya utendaji hukasimiwa kwa vyombo wakilishi na maofisa kwa ajili ya uendeshaji wa kanisa. Kama ambavyo tuliona jana, muundo wa kiuongozi ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Pia katika mwongozo wa kanisa toleo hilo la 19 ukurasa wa 27 inasema mfumo wa kimuundo uliopo katika kanisa ulitokana na ufahamu wa kiteolojia wa kazi ya kanisa, ongezeko la washiriki na kuenea kwa makanisa kijiografia. Wawakilishi wa kanisa walikutana mwaka 1863 kuunda conference kuu ya Waadventista wa Sabato. Kuna ngazi mbalimbali katika kanisa, kuanzia muumini mmoja mmoja mpaka mahali ambapo kazi ya ulimwengu mzima hupangiliwa. Na pia Testimony to Ministers ukurasa wa 26 anasema idadi yetu ilipokuwa ikiongezeka, ilionekana wazi kuwa bila muundo wa namna fulani kungekuwa na machafuko makubwa na kazi isingesonga mbele kwa mafanikio. Na hivyo kwa kutambua hayo, wakaamua ya kwamba ni lazima kuwepo na mfumo ndani ya kanisa. Na mfumo huo ndio ambao kiuwakilishi, kama tulivyoona, wanapanga wale ambao ni wawakilishi, wanakaa pamoja, wanaandaa miongozo, wanaandaa sera na kanuni kwa ajili ya uendelezaji na ustawi wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Kitabu cha Matendo 1 Matendo 6 fungu la kwanza mpaka la 6 inasema, hata siku zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yao, palikuwa na manunguniko ya Wayahudi wa Kiyunani juu ya Waebrania, kwa sababu wajane wao walisahauliwa katika huduma ya kila siku. Wale thenashara wakawaita jamii ya wanafunzi wakasema, haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu na kuhudumu mezani. Basi ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa na roho na hekima, ili tuwaweke juu ya jambo hili. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni mwongozo katika maandiko matakatifu ya kwamba inatupasa kuwa na mfumo. Hata mitume wao wenyewe walianzisha nini? Mfumo. Bila kuwa na viongozi, bila kuwa na muundo maalum, lazima machafuko yataibuka. Na hivyo ili kuondoa machafuko ndani ya kanisa la Mungu, basi ni muhimu kuwepo kwa mfumo. Taasisi yoyote haiwezi kwenda bila kuwepo mfumo unaowaongoza. Na hivyo kuna makusudi maalum kabisa ya kuwa na mfumo. Na kanisa la Waadventista wa Sabato katika kitabu cha Testimony to Minister ukurasa wa 26 anasema, utaratibu ndio sheria ya mbinguni na inapaswa kuwa sheria ya watu wa Mungu duniani. Utaratibu ndiyo sheria ya wapi? Mbinguni, na inapaswa kuwa sheria ya watu wa Mungu wapi? Duniani. Kwa hivyo ili tuweze kwenda ni lazima tuwe na utaratibu, na utaratibu hujengwa kwa kuwepo kwa mfumo. Mama White katika kitabu hicho cha Testimony to Ministers ukurasa wa 26 Anaendelea kusema, muundo ulikuwa wa lazima kwa ajili ya kusaidia kazi ya Mungu, kuanzisha kazi katika maeneo mapya, kulinda makanisa na kazi ya Mungu dhidi ya washiriki wasiofaa, kutunza mali ya kanisa, kuchapisha ukweli katika viwanda vya uchapaji na kwa ajili ya makusudi mengine mengi. Hivyo kama hatuna muundo, kama hatuna mfumo, basi tunaweza kutarajia ya kwamba tunapata mafundisho mengi ya uongo ndani ya kanisa. Maana kila mtu anaweza akaamua tu akachapisha gazeti lake, akachapisha kitabu chake, akaamua kufundisha anavyoelewa yeye, na hatimaye akatoka katika mwongozo wa mafundisho na doktrini za kanisa. Mfumo wa muundo ulianzishwa kwenye kanisa kwa malengo yafuatayo ambayo nitayataja hapa kwa ufupi. Lengo la kwanza, mfumo ulianzishwa kusaidia kazi ya Mungu kusonga mbele. Lengo la pili, mfumo ulianzishwa kuondoa machafuko katika makanisa. Lakini pia tatu, kuanzisha kazi ya Mungu katika maeneo mapya. Nne, kuweka msaada kwa ajili ya huduma. Tano, kulinda makanisa na huduma. Sita, kumiliki mali za kanisa na kwa mujibu wa sheria za nchi husika. Saba, kutunza mali za kanisa. Nane, kuchapisha ukweli katika viwanda vya uchapaji. Tisa, kuleta umoja wa makanisa yote ulimwenguni chini ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Na hivyo hayo ndio tunayapata katika kuhakikisha ya kwamba kanisa hili linapaswa kuwa na mfumo na lina mfumo wake, na hivyo kila mtu anayeamini ya kwamba Kristo ni Bwana wake, kwa sababu Kristo ndiyo mwasisi wa mfumo na mitume wake aliowaacha walianzisha mfumo, basi na kanisa hili kwa kutambua hivyo, kwa kutambua kauli za mjumbe wa Mungu Mama White, basi hatuna budi kubaki kuwepo na mfumo ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Tuangalie juu ya utume wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Kwa nini tuwe na utume? Kwa nini tuwe na utume? Katika kitabu cha Wanavyoamini Waadventista wa Sabato ukurasa wa 189, mjumbe wa Mungu anaandika, anasema, kanisa limepangwa kwa ajili ya kazi ya utume ili kutimiza kazi ambayo Israeli ilishindwa kufanya. Kama ilivyoonekana maishani mwa Bwana Yesu, huduma ya juu zaidi ambayo kanisa linaweza kuitoa kwa ulimwengu ipo katika kujitoa kikamilifu kwa ajili ya kukamilisha Injili iliyo ushuhuda wa mataifa yote. Haleluya! Kanisa lazima tujitoe kwa ajili ya Injili iliyo ushuhuda wa makanisa yote na kwa ulimwengu wote. Mwongozo wa mzee wa kanisa ukurasa wa 21 unasema, mtazamo huu wa kiulimwengu huleta changamoto kubwa ya kimfumo ambayo haina budi kueleweka kwa wazee wa makanisa na makanisa yao kabla hawajauthamini kiukweli mfumo wa kanisa la Waadventista wa Sabato, kwamba kama kanisa likiendeshwa bila kuwa na mfumo, basi inakuwa ni changamoto, na hivyo inapaswa mfumo utolewe na uwepo kwa ajili ya kusema ukweli wa mfumo wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Kutokana na kwamba kwa sasa kazi ya utume kuhusu eneo la ulimwengu ni mpana, lazima mfumo uwe wenye kuzingatia ukubwa huo wa kazi. Hii hufanya mfumo kuzingatia ufanisi, mamlaka bainishi kwa kila daraja au ngazi ya utawala ili kurahisisha mgawanyo wa ulinganifu wa watendakazi na pesa au fedha. Tatu, unaweza kubadilika kirahisi ili kupokea mazingira mapya kulingana na wingi wa mataifa na tamaduni nyingi.
Namna gani basi tunaweza kutekeleza utume? Namna ya kutekeleza nini? Utume. Utume unatekelezwa kwa namna kuu sita katika kanisa la Waadventista wa Sabato, na ni katika njia kuu zifuatazo. Njia ya kwanza, utume unatekelezwa kwa kuishi kama Kristo alivyoishi. Kila mmoja wetu anapaswa kuishi kama Kristo alivyoishi, ndipo tunaweza kuendeleza kazi ya utume mbele. Kristo hakupatikana na baya lolote, lakini watu walimuua, na ndiyo dini aliyokuja kuileta kwa wanadamu. Ili tuweze kuokolewa, inatupasa kuondokana na mabaya, inatupasa kuwa watu wa amani na kila mtu, inatupasa kuhakikisha kwamba tunarithi tabia ambazo yeye alituelekeza na alitufundisha. Jambo la pili, utekelezaji wa utume ni kuwasiliana kama Kristo alivyofanya, kuwepo kwa mawasiliano, na kwa kutambua kwamba wote wameitwa kama mashahidi hai, kushiriki katika mazungumzo, kuhubiri, kuchapisha na sanaa mbalimbali ujumbe wa Mungu wenye matumaini na wokovu kupitia kafara ya maisha, huduma, kifo cha gharama, ufufuo na huduma ya maombezi ya Yesu Kristo, ndivyo vinaleta mawasiliano kati ya mtu na mtu na hatimaye kutekeleza utume wa kanisa. Tatu, utekelezaji wa utume ni kufanya wanafunzi kama Kristo alivyofanya wanafunzi, kuimarisha umuhimu wa kuendeleza kukua kiroho na kuendelea miongoni mwa wale wote wanaomkubali Kristo kama Bwana na Mwokozi wao, kulea na kuelezana kila mmoja na mwingine kuishi maisha ya haki, kutoa mafunzo ya ushuhuda wenye ufanisi na kutia moyo uwajibikaji wa utii kwa mapenzi ya Mungu. Nne, utekelezaji wa utume ni kufundisha kama Kristo alivyofundisha. Kutambua ukuaji wa akili na tabia ni muhimu kwa mpango wa Mungu wa ukombozi, na hivyo kukuza ukuaji wa uelewa na mahusiano na Mungu, neno lake ulimwenguni aliloliumba katika ulimwengu alioumba, basi linapaswa kutangazwa na kufundishwa. Tano, kuponya kama Kristo alivyoponya. Hii huthibitisha kanuni za kibiblia za afya ya mtu, na hivyo kuishi maisha ya kiafya, uponyaji wa magonjwa kama kipaumbele au kupitia huduma ya maskini waliokandamizwa, na kushirikiana na Muumbaji katika kazi, kurehemu na urejeshwaji wa maisha ya watu. Na hivyo tunapaswa kuhakikisha ya kwamba na kanisa linatekeleza mfumo huu na utume huu kwa kuhakikisha kwamba afya za watu zinakuwa njema na watu wanarejeshwa kwa Bwana wao. Sita, kanisa linatekeleza utume kwa kuhudumu kama Kristo naye alivyohudumu. Kufuata mfano wa Yesu Kristo, tunajitoa kwa huduma ya unyenyekevu, kumhudumia kila mmoja na jamii kubwa ambayo imeathiriwa na umaskini, majanga, kukosa matumaini pamoja na magonjwa. Haya yote yatapata ufumbuzi pale kanisa litakapokuwa linatekeleza utume wake. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie mahusiano yaliyopo kati ya utume na mfumo. Tumeangalia kuwepo kwa mfumo ndani ya kanisa, lakini pia tumeangalia kuwepo kwa utume. Sasa tuangalie mahusiano yaliyopo kati ya mambo haya mawili. Mwongozo wa kanisa toleo la 19 la 2015 ukurasa wa 27 nasema, katika muundo wa kanisa la Waadventista wa Sabato hakuna ngazi inayoweza kuamua yenyewe iwe daraja gani wala kufanya kazi kana kwamba haiwajibiki kwa familia ya kanisa iliyo nje ya mipaka yake. Hakuna kanisa lolote ambalo linaweza likaamua kufanya kazi lenyewe bila kutambua uwepo wa makanisa mengine nje ya mipaka ya kanisa hiyo, ili kuongeza au kuleta umoja wa familia moja ya waumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni. Kwa hiyo kama kanisa litaamua ya kwamba lenyewe halitaki kubaki katika mfumo, halitaki kubaki katika mfumo ambao tunauhitaji, basi hilo kanisa linaelekea katika uasi na haliwezi kuwa pamoja na makanisa mengine ambayo yanafanyika kuwa familia moja ya kanisa la ulimwengu na kuendeleza kazi ya utume ambayo Bwana Yesu Kristo na mkombozi wetu alituachia. Katika Testimony to Ministers ukurasa wa 489 inatueleza ya kwamba waumini na washiriki wasiopenda mfumo hudhani kuwa mfumo hupo kuwazuia kutekeleza utume wa kanisa. La hasha, bali utaratibu wa kupangilia utekelezaji wake. Mama White anasema tena kwamba baadhi ya watu wamekuwa wakitoa wazo kuwa kadri tunavyokaribia mwisho wa wakati, kila mtoto wa Mungu atafanya kazi bila kuwa na muundo wowote wa kidini. Lakini nimeelekezwa na Bwana kuwa katika kazi hii hakuna swala la kila mtu kufanya kazi peke yake. Hakuna swala la kila mtu kufanya kazi peke yake. Huwezi ukafanya kazi nje ya mfumo halafu ukaenda kuhakikisha kutimiza utume. Ndio maana unaona injili inahubiriwa ulimwenguni kote, kila kona ya dunia watu wanahubiri ulimwengu. Sasa itakuwaje wewe peke yako useme mimi nitahubiri peke yangu, nitafanya kazi mwenyewe, mimi ni mwinjilisti wa kujitegemea, mimi ni mhubiri wa kujitegemea, bila kuwa na mahusiano na watu wengine? Basi unafanya ndio, lakini bado hauwezi kufikia kusudi lililowekwa. Kama dunia ingekubali kukaa chini na akasimama mtu mmoja tu ya kwamba nitahubiri mimi ulimwengu wote, dunia isingeokolewa. Hilo aliweza Kristo peke yake. Lakini bado aliandaa wanafunzi, aliandaa mfumo, aliamua kuacha utume kwa watu ili mfumo mtume uendelee kuhubiriwa ulimwenguni kote na watu wengi waokolewe kwa kadiri ya Bwana anavyohitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini basi ni lazima utume ufanyike ndani ya mfumo? Ulazima wa utume kufanyika ndani ya mfumo. Katika kitabu hicho pia cha Testimony to Ministers ukurasa wa 489, mjumbe wa Mungu Mama White anatuambia Shetani atafurahi sana akifaulu katika juhudi zake kuingia miongoni mwa watu hawa na kuivuruga kazi katika kipindi ambacho mpangilio makini ni wa lazima na utakuwa makini. Shetani atafurahi sana kama akiingia kuvuruga kazi ya Mungu miongoni mwa watu ambao hawatakubali kukaa katika mpangilio na kuamua kufanya kazi wakiwa wameungana pamoja, wakiwa katika mfumo wa pamoja. Ni rahisi sana. Katika mambo ya kimbingu huwezi ukahubiri wewe kile unachokitarajia peke yako ukadhani uko sahihi. Lazima ukubali kusikiliza wengine wanasema nini, na ndipo unaweza ukapata wazo la pamoja ambalo linaleta usahihi wa kila ambacho tunapaswa kukiamini. Katika kitabu cha Matendo 15:22 mpaka 27 utaona jinsi ambavyo Mtume Paulo alifanya kazi chini ya mfumo. Kitabu hiki anasema, basi ikawapendeza mitume na wazee na kanisa lote kuwachagua watu miongoni mwao na kuwapeleka Antiokia pamoja na Paulo na Barnaba. Nao ni hawa: Yuda aliyeitwa Barnaba na Sila, na waliokuwa watu wakuu katika ndugu.
Wakaandika hivi na kupeleka kwa mikono yao mitume na ndugu na wazee na kwa ndugu zetu walioko Antiokia na Shamu na Kilikia na walio na mataifa, salamu, kwa kuwa tumesikia ya kwamba watu waliotoka kwetu wamewasumbua kwa maneno yao. Watu waliotoka kwetu wamewasumbua kwa maneno yao, wakipotosha roho zenu, ambao sisi hatukuagiza. Sisi tumeona vema, hali tumepatana kwa moyo mmoja, kuwachagua watu na kuwapeleka kwenu pamoja na wapendwa wetu Barnaba na Paulo, watu waliohatarisha maisha yao kwa ajili ya jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Basi tumewatuma Yuda na Sila, watakaowaambia wenyewe maneno hayo hayo kwa vinywa vyao. Tunaona Paulo jinsi anavyoandika barua hii katika kitabu cha Matendo, akieleza namna watu wa Mungu walivyokataliwa, lakini bado akitambua umuhimu wa mfumo na utume, anawatuma tena Yuda na Sila wakawaeleze maneno yale yale kwa vinywa vyao. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana leo tumetumwa hapa kuwaeleza na sisi tunafanya kazi ndani ya mfumo na hivyo kuendeleza kusudi la utume. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hayo ndio ambayo tunapaswa kuyafahamu katika utume ndani ya mfumo. Lakini hebu tuangalie hatari ya kutaka kufanya utume nje ya mfumo. Hatari ya kufanya utume nje ya mfumo. Mwanzo sura ya 4 fungu la 3 mpaka la 7. Maandiko yanatuambia ya kwamba Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake Kaini wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Haya ni maneno ya Mungu dhidi ya Kaini. Alikuwa anatoka katika mfumo. Anapotoka katika mfumo, anaendelea kufanya uasi na akamuua ndugu yake Habili. Na Bwana sasa anasema dhambi iko inakuotea, lakini alipaswa kuishinda. Lakini kwa sababu alikuwa hataki kurejeshwa tena katika mfumo, aliamua kufanya alivyotaka, na hatimaye dhambi ilimlemea na akashindwa, na hatimaye akafanya mauaji kwa ndugu yake. Rafiki yangu unayenisikiliza, kama ukipanga kutoka katika mfumo, elewa hakika ya kwamba unaelekea kumezwa na nguvu za adui. Unaelekea kumezwa na nguvu za nani? Za adui. Yeye yupo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anawatoa watu wa Mungu katika kuamini ukweli ili waamini uongo, na hatimaye Bwana atakaporudi kuja kunyakua kanisa lake, basi usiwepo miongoni mwa watu ambao wataokolewa. Kwa hivyo ili tuwe na usalama, tunapaswa kubaki katika mfumo chini ya utume ambao umeelekezwa kibiblia. Mama White akizungumza juu ya Kaini kukataa mfumo katika kitabu cha Wazee na Manabii, ambacho pia kinapatikana pale nadhani katika meza ya mtumishi wa Mungu ya vitabu, anasema katika kurasa wa 62 63 paragrafu ya pili, anasema ndugu hawa wawili walijaribiwa kama Adamu alivyojaribiwa kabla yao, ili kuthibitisha kama wangeamini na kutii neno la Mungu. Walikuwa wanatambua kuhusu mpango uliofanyika kwa ajili ya ukombozi na wa mwanadamu, na walielewa utaratibu wa utoaji wa kafara ambao Mungu alikuwa ameamuru. Walifahamu kwamba katika kafara hizi walitakiwa kuonesha imani katika Mwokozi ambaye kafara hizo zilikuwa kielelezo chake. Na wakati huo huo Wakati utegemezi wao kamili kwake kwa ajili ya msamaha, na walifahamu kwamba kwa kufuata hivyo mpango wa mbingu kwa ajili ya ukombozi wao, walikuwa wanaonyesha uthibitisho wa utii wao kwa mapenzi ya Mungu. Ndivyo mjumbe wa Mungu anavyotuambia. Walifahamu, na ilikuwa kumbe ni jaribio la Mungu kwao waonekane namna wanavyoendeleza kuamini chini ya taratibu za Mungu. Na walivyoshindwa, basi tunaona Kaini kwa sababu ya kufuata utaratibu, basi alitoka katika ukweli wa kuwepo kwa mfumo na utume na akafanya alivyotaka mwenyewe, na mwisho alitenda dhambi na kuanguka kabisa. Katika kitabu cha Patriarchs and Prophets ukurasa wa 71 fungu la 3, ambacho ndio hicho cha wazee na manabii, anaendelea kusema, Habili alimsihi ndugu yake kwenda mbele za Mungu katika namna ambayo mbingu imeelekeza. Kusiiwa kwake kulifanya tu Kaini kudhamiria zaidi kufuata matamanio yake mwenyewe, na kama kijana mkubwa alihisi yuko juu ya kushauriwa na ndugu yake na kudharau mashauri yake. Kwa hivyo kama tunadharau mashauri ya viongozi, kama tunadharau mashauri hata ya wale walio wadogo, lakini kama wanakuelekeza jambo ambalo ni mpango wa Mungu, ni hatari kwako na kwa maisha yako ya ukombozi. Tusikilize mashauri na tukubali kufuata kila ambacho ni chema ambacho Bwana anataka tufanye kwa ajili ya ustawi wa maisha yetu ya kiroho na kwa ajili ya ukombozi. Asanteni na kushukuru kwa kunitahadharisha hilo. Lakini pia taifa la Israeli lilikataa mfumo. Taifa la Israeli lilikataa mfumo. Wenyewe katika kukataa mfumo, kitabu cha Samueli wa kwanza 8 fungu la 4 mpaka la 7, maandiko yanatuambia kwamba ndipo wazee wote wa Israeli wakakutana pamoja, wakamwendea Samueli huko Rama, wakamwambia, angalia, wewe umekuwa mzee na wanao hawaendi katika njia zako, basi tufanyie mfalme atuamue mfano wa mataifa yote. Shikilia hicho kipengele. Tufanyie mfalme atuamue mfano wa mataifa yote. Lakini neno hilo likawa baya machoni pa Samueli waliposema, tupe mfalme atuamue. Naye Samueli akamwomba Bwana. Bwana akamwambia Samueli, isikilize sauti ya watu hawa katika kila neno watakalokuambia, kwa maana hawakukataa wewe, bali wamenikataa mimi, ili nisiwe mfalme juu yao. Kumbe Bwana anaposema wasikilize, si kwamba awasikilize kwa maana njema ya kwamba yote watakayomwambia yatakuwa ni mema yanayotakiwa mbele za Bwana, ila wanaleta mashauri ambayo wanamkataa Bwana na Bwana hakuwaagiza. Wanataka kufanya mfumo wao wenyewe, wajitwalie mfalme jinsi wanavyotaka. Kama ambavyo leo ungeweza kusema sisi tunataka tupewe wachungaji tunaowataka. Yaani unaamua tu, unasema sasa sisi tunaamua tuwe na mchungaji wetu ambaye kanisa halimtambui. Ni hatari. Ni hatari. Lazima tuende chini ya utaratibu wa mfumo wa serikali ya Mungu ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Mfumo wa serikali ya Israeli, katika kitabu hicho cha Patriarchs and Prophets ukurasa wa 603 paragrafu ya pili anasema serikali ya Israeli ilikuwa ikiongozwa katika jina na mamlaka ya Mungu. Kazi ya Musa ya wazee 70 ya watawala na waamuzi ilikuwa ni kuhakikisha kwamba sheria zinatekelezeka ambazo Mungu alikuwa amezitoa. Hawakuwa na mamlaka ya kutunga kwa ajili ya taifa. Hili lilikuwa hivyo na liliendelea kuwa namna hiyo kwa hali ya uwepo wao kama taifa.
Kutoka miaka na miaka watu walivuviwa na Mungu, waliovuviwa na Mungu walitumwa kufundisha watu na kuelekeza katika utekelezaji wa sheria. Na hivyo tukiwa tunatekeleza utume tunapaswa kufuata sheria za Mungu, lakini tukiwa chini ya miongozo na taratibu, sera na kanuni za mfumo ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Naomba kwa leo kuishia hapa. Niwaalike kama yuko mtu ana nyongeza, ana swali katika kipengele hiki tulichojifunza juu ya mfumo, utume na kanisa. Karibu, kuna mkono pale.
Asante. Swali langu ni kipengele cha jana, utaniruhusu ama itakuwaje? Nianzie hapo.
Kipengele cha jana na muda wetu umeisha. Haya, hebu uliza.
Asante. Wakati unaelekeza jana,
Naam.
kuna jambo umelitaja kama mara mbili, katiba, katiba. Lakini pia mwongozo ukawa unautaja. Labda swali langu la kwanza ni hivi. Kanisa letu lina katiba? Ukinijibu ndio niuze sehemu ya pili.
Bwana Yesu asifiwe. Taratibu ambazo ninazisema za uwepo wa sera na miongozo ya kanisa yaweza kwa maana nyingine kuitwa kama katiba. Inategemea ni namna gani wewe unaelewa maana ya neno katiba. Karibu kwa swali la pili.
Sijui kama umetakuwa umenijibu sawa sawa, lakini basi niulize labda moja kwa moja kwamba kama ipo kwa mujibu wa jibu lako kwamba laweza kuwa imeandikwa ama namna gani?
Naam.
Imeandikwa kama mwongozo ulivyo au hiyo katiba ndio mwongozo huo huo?
Bwana Yesu asifiwe. Naona umenilipa na jibu. Hiyo katiba ndio mwongozo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu katiba ni jambo ambalo kwa mfano katika mfumo wa kiserikali ndugu, katiba ndio inaongoza serikali. Na sisi kama kanisa, kinachoongoza kanisa katika mfumo huu ambao nimeufundisha ni kanuni ya kanisa ambayo tunaita mwongozo. Kwa hiyo hiyo ndio katiba ya kanisa. Asante sana. Mungu awabariki na tuwe na jioni njema. Mungu awabariki sana. Nipishe katika vipindi vinavyoendelea. Basi tusimame tuombe. Mungu wetu na Baba yetu uishiye milele mbinguni, wewe unayetawala mbingu na dunia na vyote vilivyomo, ni wewe ambaye jioni ya leo tumekuja kwako kujifunza maneno yako ya uzima. Asante Bwana kwa namna ambavyo umetuelekeza katika muda huu jinsi tunavyoweza kuendelea kukuabudu tukiwa katika usalama wa kuwa na mfumo ndani ya kanisa. Maana ni wewe mwenyewe Bwana ulianzisha habari za kuwa na mfumo. Ulianza mbinguni na Yesu Kristo akashuka duniani akauendeleza. Baba, tupatie ustawi wa akili zetu, tupatie hekima ili tuweze kuelewa vizuri mfumo tulionao ndani ya kanisa la Waadventista Sabato, na mwisho wa yote tuweze kufanya utume chini ya mfumo ambao unatuongoza na kutufanya tuweze kuwa jamii ya pamoja ya waaminio, na hatimaye ujapo tukute sote tukiwa kundi lililoandaliwa kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Mungu, asante kwa ajili ya vipindi vinavyoendelea. Ibada itakayokuwa mbele yetu tunaiweka mikononi mwako. Katubariki, nenda katufikie kwa neno la uzima la jioni ya leo katika mahitaji yetu. Hivyo tunaomba kwa jina la Yesu Kristo tukiamini, amina. Mungu awabariki sana.